Unafikiri ni kwa nini watoto wa kwanza mara nyingi hawafanikiwi kwenye maisha? Unafikiri ni kwa nini wale watoto wa kwanza wanakutana na vita kubwa sana kwenye utafutaji wao, kwenye familia zao, makazini, kwenye biashara na sehemu nyingi wanazofanya kazi? Na kama unafikiri natania, angalia changamoto unazokutana nazo. Na kama hilo halitoshi, angalia dada yako wa kwanza kuzaliwa au kaka yako wa kwanza kuzaliwa, alifanikiwa au hakufanikiwa? Na ukitoka hapo, angalia jambo hili: mtoto wa kwanza asipofanikiwa, wanaofuatia sio kwamba hawatafanikiwa, watafanikiwa, lakini kwa maumivu makubwa sana. Na inawezekana pia wasifanikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana kabisa wasifanikiwe. Kwa nini? Yule wa kwanza asipojenga daraja, wanaofuatia unafikiri watapita kwenye daraja ipi? Kwa sababu akitaka kufika kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, wakafika kwenye lile daraja ambalo lilitakiwa kujengwa, wakakuta halijajengwa, wanaanza upya kulijenga ili wapate mahala pa kupita, wavuke ng'ambo ya pili. Angalia mtoto wa kwanza akianguka kielimu, kuna uwezekano mkubwa wanaofuatia wengine wakawa na anguko la kielimu kwenye hiyo familia. Angalia mtoto wa kwanza akianguka kwenye ndoa, kuna uwezekano mkubwa kabisa na wanaofuatia wakaanguka kwenye ndoa. Kwa nini? Mtoto wa kwanza anatolewa wakfu kwa Mungu. Mtoto wa kwanza ni limbuko la Mungu. Mtoto wa kwanza anatakiwa kutolewa sadaka. Sasa sijui kama ulimtolea mtoto wako sadaka, mtoto wako wa kwanza. Na inawezekana anapitia changamoto ambazo hata yeye mwenyewe haelewi kwamba hizi changamoto zimetokana na nini. Na inawezekana hata wewe mwenyewe mzazi, sasa hivi unaweza ukawa unatoa lawama kwa mtoto wako. Lakini naomba nikuulize, ulipojifungua huyo mtoto, baada ya kujifungua tu, je, ulitoa sadaka ya kumweka wakfu yule mtoto? Na kama haukutoa sadaka, maana yake huyo mtoto hana tatizo yeye, ila wewe mzazi uliyetakiwa kufanya hivyo ndio una tatizo. Kwa hiyo inawezekana kabisa lawama zote ukapewa wewe na sio mtoto. Kwa nini haukumweka wakfu? Hana mama yake Samueli alipokuwa akienda kule Shilo, alikuwa anamulilia Mungu usiku na mchana, na akatoa nadhiri akamwambia Mungu, ukinijalia mtoto mwanamume nitamtoa kwako kama sadaka. Mungu akasikia sala ya Hana. Hana baada ya kupata mtoto alimwambia kabisa mume wake Elkana kwamba huyu mtoto nimempata madhabahuni, ninamrudisha madhabahuni. Hana akampeleka Samueli kwa mzee Eli madhabahuni, kwa sababu Eli ndo alipokea ile sadaka. Mtoto wa kwanza ni lazima atolewe sadaka. Ndio maana wana wa Israeli, mtoto wa kwanza alikuwa anatolewa kwenda kuwa kuhani, na kama hilo alikuwa linawezekana, basi walichokuwa wanafanya, walikuwa wanatoa sadaka ya aina ya kondoo dume kama mbadala wa yule mtoto wa kwanza ambaye hakwenda kuwa kuhani. Wanatoa sadaka aina ya kondoo dume kama sadaka ya kumweka wakfu yule mtoto mikononi mwa Mungu. Sasa changamoto ambayo Wakristo wengi wanayo, ukipata mimba unaishia kuposti WhatsApp status, unaweka kwamba Mungu ametenda, sawa ametenda. Ukimaliza hapo unaenda Facebook kwamba Mungu ametenda, sawa umetenda. Leo nataka nikufundishe mtoto wako kabla ya kumposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mungu ametenda, mposti kwanza madhabahuni. Umposti wapi? Madhabahuni, kwa kumtolea sadaka. Shetani akitaka kuharibu maisha ya familia, anaharibu kwanza maisha ya mzaliwa wa kwanza.
Kwa sababu kitu chochote cha kwanza kimebeba neema. Na iko hivi, mzaliwa wa kwanza ana baraka za aina mbili. Ana baraka yake binafsi kama mzaliwa wa kwanza, na ana baraka za wenzake. Ndio maana ukikuta mzaliwa wa kwanza ameanguka, ana asili ya kuwavuta na wenzake waanguke alivyoanguka. Ukikuta ameinuka, kwa sababu amebeba na baraka zao, zile baraka za wadogo zake alizobeba zinamnyanyua, zinawavuta na hawa walio wadogo zake kunyanyuka. Ndio maana ni rahisi sana kukuta familia ambayo mtoto wa kwanza amefanikiwa, ukakuta na wadogo zake wamefanikiwa, kwa sababu amenyanyuka juu. Ile asili yake na nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza inawavuta hawa wadogo zake kwenda kwenye kile kiwango ambacho yeye amekifikia. Sifu Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Huyo ndo mzaliwa wa kwanza. Na ikiwa ameanguka kwa sababu ana asili au ana baraka za wadogo zake, ana ile hali ya kuwavuta na wadogo zake waanguke alivyoanguka. Ndio maana ni rahisi sana kukuta mtoto wa kike akizalia nyumbani kama ni mtoto wa kwanza. Ni rahisi sana kukuta na wadogo zake pia wanaomfuatia kama ni wa kike kuzalia nyumbani. Ni rahisi sana. Kuna mtu anaelewa hiyo lugha? Kwa hiyo mtoto wa kwanza ni limbuko, anatolewa wakfu. Tunaona Yesu anatolewa wakfu na wazazi wake Bikira Maria na Yosefu hawaendi mikono mitupu altareni, wanaenda na njiwa, ishara ya sadaka ya nje. Wanaenda na njiwa, na huyo njiwa tunaona hawarudi naye. Biblia haisemi kwamba yule njiwa walienda naye walirudi naye. Walimwacha madhabahuni. Kwa hiyo ni rahisi sana kumlaumu mtoto wako wa kwanza kwamba kwa nini hakusikilizi. Ni rahisi sana kumtupia lawama. Ni rahisi sana kumtolea mfano mbaya. Ni rahisi sana kujuta pengine kwa nini ulimzaa. Lakini naomba na wewe ujikumbushe nini ulichokifanya ulipompata. Ni sadaka gani ulioitoa? Kwa sababu kazi ya ile sadaka ni kulinda maisha ya yule mtoto. Na ile sadaka ni kitambulisho cha nje kwamba huyu mtoto ni mali ya Mungu. Ndio maana usipomtolea mtoto wako sadaka, kuna mtu mwingine atamtolea sadaka. Yesu anatolewa sadaka hekaluni. Ni funzo kwangu mimi na wewe Mkatoliki kwamba kitu chochote tunachokipata cha kwanza ni lazima tukiweke wakfu. Ukipata kazi, iweke wakfu. Ukifungua biashara mpya, iweke wakfu. Ukipiga hatua mpya ya maisha, iweke wakfu. Tumsifu Yesu Kristo. Bahati mbaya kuna watu ambao akipata promotion kazini, akatoka kwenye nafasi ndogo aliyokuwepo akaenda kwenye nafasi kubwa zaidi, anachoishia ni kumshukuru tu rais. Sawa, rais amekuona, lakini aliyekuona wa kwanza akamshawishi rais ili rais akupe promotion hiyo nafasi ni Mungu. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa kila hatua mpya unayopiga kwenye maisha yako inahitaji sadaka. Kila hatua mpya ya maisha yako inahitaji sadaka. Ulikuwa hauna kazi, umepata kazi. Baada ya kupata kazi unatakiwa utoe sadaka. Ulikuwa sio mkuu wa idara, sasa umepewa jukumu la kuwa mkuu wa idara. Baada ya hiyo nafasi unatakiwa kutoa sadaka. Maana yake ni kwamba unaiweka ile kazi yako wakfu kwa Mungu. Hivi mnajua kiti kinatolewa sadaka? Tumsifu Yesu Kristo. Mnalijua hilo? Nafasi yoyote inatolewa sadaka. Ndio maana mimi na wewe hatuwezi tukakaa kwenye vile vitu walivyo kama padre. Wametoa sadaka ya kukaa kwenye ile nafasi waliokaa.
Kwa hiyo kazi yoyote unayopata au nafasi yoyote unayopata unatakiwa kuitolea nini? Sadaka. Sasa wengine tunaishia tu kuambia marafiki kwamba nimepata promotion sasa hivi, nimekuwa pengine manager. Tunaishia tu kuambia hivyo na tunaishia kufurahi, tunaishia kwenda vacation, tunaishia kupiga picha, tunaishia kupiga picha pengine tukiwa tunaapishwa, lakini tunasahau kwamba hiyo hatua, na kikanuni ni kwamba kila baraka mpya ina vita mpya. Kila hatua mpya ina vita mpya. Ndio maana maadui uliokuwa nao ulipokuwa hauna kazi, sio hao maadui utakuwa nao utakapopata kazi. Maanake utakapopata kazi utakuwa na maadui wengine wapya. Utakapoongezeka kifedha utapata maadui wengine wapya. Kwa hiyo ni muhimu sana kila hatua unayopiga kwenye maisha yako ukaitolea sadaka. Furahi, ni haki yako kufurahi, lakini kumbuka kuilinda hiyo nafasi kwa njia ya sadaka. Na naomba niwaambie kitu kingine ambacho pengine watu wengine tunaweza tukawa hatukifahamu au tunakifahamu. Kuna watu wengine leo hawana kazi, sio kwa sababu hawajasoma, sio kwa sababu hawana vigezo, sio kwa sababu wana tabia mbaya, ni kwa sababu wametolewa sadaka ya kutokupata kazi wanayoitafuta kwenye maisha yao. Umeshawahi kuona familia fulani inatamkiwa maneno kwamba tutaona kama hawa watoto wako waliosoma watapata kazi? Tutaona. Huyo aliyekutamkia hili neno tutaona, haishii kusema tutaona. Kuna namna anaweza akafanya akaenda akatoa sadaka, na ile sadaka akaielekeza kwamba sadaka hii ninaitoa ili hii familia, hawa watoto watakaozaliwa kwenye hii familia wasije wakapata kazi kwenye maisha yao yote. Siku moja nilikutana na dada mmoja, akaniambia nimekaa kwenye mahusiano na kaka mmoja kwa miaka 7. Baada ya kuwa tumekaa kwenye mahusiano kwa miaka 7, tulikuwa na ndoto za kufunga ndoa. Bahati mbaya mwenzangu akanisaliti. Na alinisaliti kwenye kipindi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nimejitolea sana kuwekeza kwake, kwamba tulikuwa tumeshanunua viwanja zaidi ya 5 kwa pamoja, wote walikuwa ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo walikuwa wamefika level ambayo wanafanya vitu kwa kushirikiana, kwamba kama ni uwanja akisikia sehemu fulani, huyu anaweza akatoa pasenti fulani na huyu akatoa pasenti fulani. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Ikafika mahala yule kaka akamsaliti, na alipomsaliti alimsaliti kwa kumuoa rafiki yake na yule dada. Yaani ni watu ambao ni marafiki, lakini huyu jamaa akaamua aoe rafiki wa yule dada. Kwa hiyo yule dada akaumia sana, akasema huyu rafiki yangu umemfahamu kupitia mimi, na huyu rafiki yangu hakuna kitu chochote ulichowekeza kwake au hakuna chochote alichowekeza kwako, lakini mimi nimewekeza vitu vingi sana. Yule dada akasema kwamba kwa kweli nilisema, pamoja na kwamba mimi ni Mkristo, pamoja na kwamba mimi ni Mkatoliki, ananiambia nilikasirika sana kwa sababu nikiangalia miaka 7 ambayo amenipotezea muda, kuna watu wa muhimu waliokuwa wanakuja kwangu ninawakataa kwa ajili yake, lakini leo baada ya kuwa ameuchezea muda wangu kwa muda mrefu sana, ameamua kunisaliti na kuniacha katika mazingira haya. Nikasema hili halitakaa livumilike, na mimi nitamkomesha. Kwa hiyo yule kaka akafunga ndoa na yule rafiki yake, akafunga ndoa, sema basi sawa. Yule dada akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, akaenda akamweleza Kwamba mimi kuna huyu mtu nimekaa naye miaka 7 kwenye mahusiano, leo amenigeuka, ameoa mtu mwingine. Mganga akamuuliza, he, unataka nini? Huyo dada sasa ananiambia. Mganga akamuuliza, he, sasa unataka nini? Akaambia, mimi nataka ile ndoa isidumu. Haya. Kwa hiyo yule dada akaambiwa, sasa wewe nenda ulete sadaka shilingi milioni 1. Yule dada milioni 1 kwake sio shida. Katafuta haraka akaipeleka. Akampeleka akamtengenezea dawa. Akamwambia, sasa nakupa hili dawa, nenda kwenye mto ambao maji yake yanatiririka. Yaani kwenye mto ambao au kwenye chanzo cha maji ambacho maji yake yanatiririka. Sio yale yaliyotwama, yanayotiririka. Utakapofika kwenye hicho chanzo cha maji yanayotiririka, vua viatu, kanyaga yale maji, alafu na hili dawa nalokupa ulinyunyize kwenye yale maji, alafu useme hivi: kama vile maji haya yasivyoweza kutulia, kama vile maji haya yasivyoweza kutulia, na ndoa ya fulani na fulani kuanzia leo isitulie. Yule dada akamaliza kazi akarudi. Ameenda amekaa, baada ya miezi 4 mapigano kwenye ile ndoa yakaanza, mitikisiko ikaanza, shida zikaanza, kwalozi zikaanza hapa na pale, mahusiano yale yakavunjika kabisa na ile ndoa ikavunjika kabisa. Tunavyozungumza leo hawako pamoja. Yule dada ananiambia, tunavyozungumza leo hawako pamoja. Lakini nimekuja kwanza kujuta kwamba pamoja na kwamba aliniumiza, lakini kilichonifanya nifanye vile ni hasira nilizokuwa nazo. Lakini hizo hasira tayari zimesababisha madhara kwa yule kaka. Kwa hiyo nimejikuta pia naanza kumwonea huruma. Nini kilichofanya hayo yawezekane? Sadaka. Ndio maana sasa kila sadaka ina maelekezo. Na kila sadaka unayoitoa kwenye maisha yako, hakikisha hiyo sadaka unaipa maelekezo. Kama una watoto wako wa kike, hakikisha kwamba pengine Jumapili hii ni maalum ya kutoa sadaka kwa ajili ya uzao wangu wa kike. Toa hiyo sadaka na mwambie Mungu, Jumapili ya leo na Dominika ya leo, sadaka yangu nitakayotoa leo mbele ya madhabahu yako ni kwa ajili ya uzao wangu wa kike. Ninaomba uwabariki watoto wangu wa kike, kile watakachokifanya kwenye maisha yao wafanikiwe. Ninaomba uwabariki watoto wangu wa kike, waishi kama wanawake wanaokupendeza, wazae yale matunda ambayo umekusudia wayazae kwenye maisha yao. Ninaomba watoto wangu wa kike na uzao wangu wote wa kike uubariki, ili jambo lolote ambalo ni baya kwenye maisha yao lisiwatokee. Sadaka kwa ajili ya uzao wako wa kike. Jumapili nyingine unaweza ukaamua kusema sasa, Jumapili ya leo ninatoa sadaka kwa ajili ya uzao wangu wa kiume. Mungu, ninatoa sadaka hii kwa ajili ya uzao wangu wa kiume. Ninaomba wabariki watoto wangu wa kiume, wawe na tabia za kiume, wawe na sifa za kiume, wawe na majukumu ya kiume, wawe na mamlaka ya kiume, wawe na sauti za kiume, wawe na taswira za kiume. Ni sadaka ambayo umeipa maelekezo na unakuja unaitoa hapa madhabahuni, unamwambia Mungu, Jumapili ya leo sadaka hii ni kwa ajili ya uzao wangu wa kiume. Ninaomba uwabariki watoto wangu wa kiume na watoto wa watoto wangu wa kiume, naomba uwabariki. Kuna mtu ananielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka yako lazima iwe na maelekezo. Na Jumapili nyingine unaweza ukaamua ukamwambia Mungu, Jumapili ya leo ninatoa sadaka kwa ajili ya biashara yangu, kwamba leo sadaka hii ninayoileta madhabahuni kwako e Mungu ni kwa ajili ya biashara yangu.
Ninaomba uwalinde wale ambao wanaiombea biashara yangu ikue, ninaomba hao uwalinde. Na ninaomba upigane na wale ambao wanapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba biashara yangu inaanguka. Wapendwa, naomba niwaambie, sadaka inafika sehemu usiyoweza kufika. Sadaka inaona usichoweza kukiona. Sadaka inapigana mahali usipoweza kupigana. Sadaka inatembea mahali usipoweza kutembea. Sadaka inafungua usichoweza kukifungua. Sadaka yako inaweza ikaona watesi wako wanaokuzungumza vibaya. Sadaka yako inaweza ikatawanya vile vikao ambavyo wabaya wako wamekukalia ofisini bila wewe kujua. Sadaka yako inaweza ikalinda biashara yako iliyokusudiwa kupatwa na majanga ya asili kama moto, hitilafu za umeme na vitu gani. Sadaka. Hivi karibuni mmeona kule Marekani moto ulipoungua. Nafikiri mmeona kuna nyumba moja ilibaki kati ya majengo mengi ambayo yaliungua, lakini kuna nyumba ya mcha Mungu moja ilibaki salama. Nataka kuambia ile nyumba haikubaki tu salama, ililindwa na ambayo kwenye macho ya mwilini hatuwezi kuyaona wala kuyatafakari. Ile ililindwa na sadaka ya huyo mcha Mungu wa mtu wa Mungu ambaye amesimama vizuri na Mungu. Nataka kukwambia, ukisimama vizuri na Mungu, hata wafanye vikao usiku na mchana, hata waroge usiku na mchana, hata waroge jioni, hata waroge mchana, hata waroge adhuhuri, ninataka kukwambia kama umesimama vizuri na Mungu, sadaka yako itapigana na hawa ambao usiku wanaroga, mchana wanaroga, jioni wanaroga, alfajiri na wanaroga, na kuhakikishia sadaka yako itapigana nao na hawataweza kufanikiwa kwa lolote lile. Bahati mbaya sasa, siku ya Dominika wa Katoliki tunakuja tu kutimiza, pengine wakati mwingine labda kutimiza wajibu. Iko hivi, mtu akitaka ufanikiwe kuna mambo mawili anayafanya. Mtu akitaka ufanikiwe wewe na familia yako. Kwa mfano mimi nataka ufanikiwe, kuna mambo mawili nitayafanya. Jambo la kwanza nitakalolifanya, nitakuombea kwa Mungu kwamba e Mungu, ninatamani kumwona huyu rafiki yangu akifanikiwa, ninatamani kuona watoto wake wakifanikiwa, ninatamani kuona biashara yake ikifanikiwa, ninatamani kumwona akiwa na afya njema. Baada ya kuwa nimeomba, jambo la pili nitakalolifanya, nitatoa sadaka kwa ajili ya kuthibitisha kile nilichokiomba, kwamba Mungu, sadaka hii ikathibitishe kile ambacho nimekuomba, kwamba kupitia sadaka hii ninayoitoa, ninaomba rafiki yangu awe na afya njema, familia yake iwe na afya njema, kazi yake iwe salama, mipango yake iwe salama. Sadaka hii ikamtetee na maadui anaowaona na asiowaona, anaowasikia na asiyowasikia. Sadaka hii ikawe mtetezi wake. Sadaka hii ikawe mtetezi kwenye nafasi aliyonayo. Sadaka hii ikawe mtetezi kwenye uzao wake. Baada ya hapo nitaleta sadaka yangu madhabahuni. Twende upande wa pili. Mtu yeyote akitaka usifanikiwe kwenye maisha, atafanya hivyo hivyo. Ataenda mahali atatamka kinyume na ndoto ulizonazo, kwamba ninatoa hii sadaka, ninaomba huyu mama kila atakachokifanya usiku kisifanikiwe, kila atakachokifanya mchana kisifanikiwe, kila atakachokishika kisifanikiwe. Kuna mama moja alikuwa ananiambia kwamba walipooana na mume wake, kuna ndugu wa mume mmoja alitokea akamwambia, Mtoto wako wa kwanza utakayemzaa ni mali ya ukoo. Yaani mali ya ukoo kwa lugha gani? Ule ukoo ni kwamba mtoto mwanamke yeyote akizaliwa kwenye ule ukoo, mtoto wa kwanza akibahatika kuzaliwa anakufa kwenye ule ukoo. Wanasema anatolewa zawadi kwa mababu, au mimba inaharibika. Ikiharibika sawa, na akitusua akiwa amezaa, yule mtoto anakufa akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo yule dada yule mama akaambiwa hivyo, na kweli akauliza historia. Historia ikawa inaonyesha kwamba hii familia, mwanamke yeyote anayezaliwa, anayeolewa kwenye hii familia, mimba ya kwanza huwa inaharibika, au akifanikiwa tu kujifungua, mtoto huwa anafariki akiwa bado na umri mdogo. Yule mama alichokifanya, alienda kanisani akatoa sadaka, akamwambia Mungu, nimeolewa kwenye huu ukoo, na wewe unajua kilicho kwenye huu ukoo, kwamba wanasema mtoto wa kwanza akizaliwa haishi, hakui. Mungu, hii sadaka ninayoleta hapa altareni, ninaomba mtoto wangu wa kwanza aepushwe na mauti ya huu ukoo niliyoolewa, na huyu mtoto aje awe ushuhuda wa kukushuhudia wewe. Na ninakuahidi e Mungu, nikijifungua mtoto wa kiume nitamtoa sadaka kwako. Yule mama akaniambia, baada ya hapo akapata ujauzito. Alipopata ujauzito ukawa unatishia kutoka, unatishia kutoka, wapi? Hautoki. Walipoona hilo limeshindwa, limeshindikana, wakaleta shida kwa mume wake, wakaleta mvurugano kidogo, lakini bado na lenyewe halikuwezekana. Yule mama akajifungua salama. Alipojifungua salama, wakaja na majina yao kwamba huyu mtoto ataitwa fulani. Yule mama akawaambia, hilo jina mnalompendekezea mtoto wangu hataitwa hilo jina, jina lake ni hili. Akamuita jina na akamwambia mume wake kwamba huyu mtoto jina lake liwe hili. Yule mtoto akapitia misukosuko mingi sana, mara anaugua magonjwa yasiyoeleweka, mara na nini. Yule mama anaendelea tu kutoa sadaka, anaendelea kutoa sadaka, anaendelea kutoa sadaka. Akiona yule mtoto anaugua, anamwambia wewe ugua tu, lakini hautakufa mwanangu. Ugua tu, lakini hautakufa, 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 hautakufa. Kaenda hivyo akakua, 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 akasoma. Maliza la saba akaenda seminari. Seminari akasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne. Akafaulu. Akaenda tena seminari kidato cha tano na sita. Akafaulu. Baada ya hapo kijana akasikia wito kwamba akamwambia mama, mimi nataka kuwa padre. Mama akamwambia sawa mwanangu. Mama anajua kilicho nyuma yake ni nini. Akamwambia sawa. Mtoto akaenda malezi, kapokelewa, kaenda akasoma nini na nini. Tunavyozungumza leo, huyo mtoto ni padre. Kwenye ile familia ambayo walisema wazaliwa wanaozaliwa kwenye hii familia, wazaliwa wa kwanza huwa hawaishi, wanatolewa sadaka kwa mababu. Huyo mtoto alipenya, akapenya, na leo ni padre. Nini kilichomlinda? Ile sadaka aliyotoa mama yake, sadaka iliyokuwa ya kimaelekezo kwamba hii sadaka mwanangu hatakufa, mimba nitakayoshika mimi hatakufa. Yule mama ananiambia, baada ya hapo nikawaombea na watoto wangu kwamba watoto Wangu na watoto wa watoto wangu hawatapita kwenye njia ya huko niliyoolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka ina kawaida ya kukutoa kwenye giza na kukupeleka kwenye mwanga. Sadaka ina kawaida ya kubadilisha utamaduni uliozoeleka. Kwa hiyo hakikisha sadaka yoyote unayoitoa unaipa maelekezo. Mume wako anasumbua, funga, omba, toa sadaka. Ile sadaka itamrudisha. Bahati mbaya tuna Wakristo ambao wanapigana mwilini tu, hawapigani rohoni. Nikuhakikishie, ukipigana mwilini kwenye vita ambayo ni vita ya kiroho, hautafanikiwa, kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio unaamua matokeo yanayoonekana kwenye ulimwengu wa kimwili. Kile ambacho ulimwengu wa kiroho utakachoamua ndicho kitakachotendeka kwenye ulimwengu wa kimwili. Sasa wewe aendelea kupigana kwamba huyu mke wangu ni malaya, wewe pigana kimwili. Wewe endelea kupigana kwamba huyu mume wangu ni malaya, hapo unapigana kimwili. Ingia rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Tokea rohoni alafu kuje mwilini, matokeo yataonekana. Kama alikuwa mlevi, utaona anaanza kuchukia pombe mwenyewe. Kwa nini? Umeanzia kwenye mzizi. Tuna watumishi wa serikali ambao wanatolewa kwenye nafasi zao kizembe sana, kwa sababu kama unasali, shetani atakuja, ataangalia kwenye kile kitu ulichokikalia, ataangalia hichi kitu kimetolewa sadaka au hakijatolewa. Akikuta hakijatolewa sadaka, anatoa yeye sadaka, na kishatoa yeye sadaka, unatolewa kwenye ile nafasi. Na ndio maana janga la corona ulikuwa ni mkakati wa shetani kuwatoa watu kwenye nafasi zao. Ndio maana kuna watu walikuwa na makampuni, baada ya corona kuingia wakafunga yale makampuni, mpaka leo hawajawahi kufungua makampuni yao. Kuna watu walikuwa na biashara zilizokuwa zimesimama, baada ya ule mtikisiko kutokea, mpaka leo hawajawahi kurudi kwenye game ya kibiashara. Walitolewa kwenye nafasi zao. Ndicho ambacho shetani alifanya kwa Adam. Alimtoa kwenye bustani ya Eden. Ndio maana Mungu anapokuja kumuuliza Adam, anamuita Adam, uko wapi? Swali la kwanza ambalo Mungu alimuuliza Adam sio Adam umefanya nini? Mungu alikuwa anajua. Lakini angalia swali analomuuliza Adam. Adam, uko? Maana yake anaona kwenye ile nafasi aliyomweka hayupo. Ametolewa kwenye ile nafasi, imebaki wazi. Kwa unaweza ukatolewa kwenye nafasi yako ya ndoa bila kujua. Unaweza ukatolewa kwenye nafasi yako ya kibiashara bila kujua. Yaani unashtukia tu unapata hasara kwenye biashara, hasara, hasara, au unaingia tu kwenye madeni ambayo hayalipiki. Kumbe ni mkakati wa shetani wa kukutoa kwenye ile nafasi yako ya kibiashara, kwamba huyu ni mfanyabiashara mkubwa, hebu tumshawishi akope mkopo pengine wa bilioni 1, alafu baada ya kuwa amekopa huu mkopo, tutahakikisha yanatokea mazingira ambayo yatasababisha ashindwe kulipa huu mkopo, na hayo mazingira yakitokea, tutahakikisha kwamba anatoka kwenye ile nafasi yake. Na unashangaa yanatokea tu matukio ya kimwili yanayokuja kukumaliza kibiashara. Zinaanza kubaki tu story kwamba msimuone huyo alikuwaga na hela sana, msimuone huyo alikuwaga anaheshimika sana, msimuone huyo alikuwaga na akili sana. Ametolewa kwenye nafasi bila kujua. Nihitimishe kwa kutoa huu mfano ama huu ushuhuda. Mwaka jana nafikiri, mwaka 2023, Kuna katibu mkuu mmoja wa wizara alinitafuta. Alinitafuta sio kwamba alikuwa ananifahamu, lakini alichukua namba zangu kwenye gazeti la Jamhuri. Ni gazeti ambalo huu ni mwaka wangu wa 13 ninaandika makala kila Jumanne. Kuna ukurasa wangu unaitwa Tuzungumze. Kwa hiyo huwa natoa makala za kutia moyo na mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo yule katibu mkuu akanitafuta, tukaanza kuwasiliana. Hakujua kwamba mimi ni Mkatoliki na mimi pia sikujua kwamba na yeye ni Mkatoliki. Akanitafuta. Baada ya kunitafuta tukaanza kuwasiliana. Baada ya kuwa tumewasiliana kwa muda mrefu, akaja kugundua kwamba mimi ni Mkatoliki kwa sababu kuna siku niliandika makala inayohusiana na Ukatoliki. Akagundua kwamba mimi ni Mkatoliki. Akaniuliza, kumbe wewe ni Mkatoliki? Muda huo hatujaonana. Nikamwambia, mimi ni Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa hiyo salamu yetu tena ikatoka kwenye habari na nini, ikaenda tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa hiyo tukaanza kuwasiliana. Ile hali ya kwamba mimi ni Mkatoliki ikampa amani. Kwa hiyo akaona kabisa huyu ni mtu sahihi wa kuzungumza naye. Akaniambia, mimi napitia changamoto nyingi sana. Akaniambia nimetengana na familia yangu, mke wangu siishi naye kwa almost miaka 7, watoto wangu ndo hawataki kabisa hata kunisikia. Kwa hiyo hili jambo linaniumiza sana, nashindwa namna ya kufanya. Sasa mimi nilichomwambia, kaambia tutazungumza, lakini mimi huwa nina kawaida kwamba jambo lolote ambalo naona ni gumu sana, kabla sijalifanya hilo jambo, huwa naomba adhimisho la ibada ya misa takatifu. Sasa nikamrudia yule katibu mkuu wa wizara fulani, nikamwambia, sasa bwana, sikiliza, kabla hatujaanza kulisolve hili jambo lako, ninaomba tuanze kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu, ili zile nguvu za adhimisho la ibada ya misa takatifu zitusaidie huko tutakakokuwa tunaenda kufanya haya mazungumzo, ili yazae matunda. Hakutegemea hilo jambo kwamba ningeweza kumwambia hivyo. Akafurahi sana, akasema niko tayari. Kaambia uko tayari? Akasema niko tayari. Basi nikamtafuta padre, nikamwambia baba, kuna 1 2 3, tunaomba adhimisho la ibada ya misa takatifu, kuna mtu nataka nianze naye mazungumzo na jambo lake naona kama lina uzito fulani, kwa hiyo ninaomba tuanze kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ndiyo, ninajiamini kwamba ninaweza nikafanya counseling, mambo yakaenda sawa, lakini ninaomba adhimisho la ibada ya misa takatifu kwa sababu ninaamini damu ya Kristo ikimwagika, yaliyokuwa magumu yanakuwa mepesi. Padre akakubali, akatupangia siku. Nikampigia yule katibu mkuu, akasema nilipoachana na mke wangu, kuna mwanamke niliamua kuoa na ndo ninayeishi naye mpaka leo. Kwa hiyo nitakuja naye kwenye hilo adhimisho la ibada ya misa takatifu. Nikamwambia sawa, wewe njoo naye, lakini si unajua hamtaruhusiwa kukomunika? Akasema ndio, najua. Akasema basi njooni. Wakaja, tukaadhimisha ile ibada ya misa takatifu tukiwa watu wanne, mimi, padre na yule katibu mkuu na yule aliyekuwa kimada wake. Adhimisho la ibada ya misa takatifu likaanza. Lilipoanza, tulipofika ule muda wa mageuzo ambapo padre amemnyanyua Yesu juu, yule dada alianguka chini, Kelele sana, akaanza kutokwa na mapovu mdomoni. Padre aliponyanyua kalisi iliyo na damu ya Yesu, yule dada akaendelea kupiga kelele sana. Sisi tukaendelea na misa, kwa sababu shetani hawezi akatutoa uweponi. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi akatutoa uweponi. Wewe piga kelele unazopiga, sisi tunaendelea. Akapiga kelele, tukaendelea, nikakomunika. Basi baada ya hapo padre akatoa baraka, na kuna sadaka niliyokuwa nimeiandaa mimi mwenyewe bila yule jamaa kujua, na ile sadaka nimeipa maelekezo. Nikamwambia Mungu, hii sadaka nitakayoitoa ninaomba unifunulie mapema hichi ambacho kimejificha kwenye maisha ya huyu baba. Nikatoa ile sadaka, nimeipa maelekezo sadaka yangu. Basi baada ya hapo yule dada bado anapiga kelele. Padre akamaliza misa akatupa baraka. Baada ya hapo padre akavua mavazi akaja akamnyunyizia yule dada maji ya baraka na akamnyoshea mikono yake ya kikuhani. Yule dada ndo akazidi kupiga kelele. Tunasikia tu mtaniua, mtaniua, si ufe tu. Mtaniua, mtaniua, kufa. Tumekuagiza uende kumtesa dada wa watu. Basi zikapita kama nusu saa, yule dada anapiga yale makelele. Baada ya pale akapata fahamu. Nikamwambia yule katibu mkuu, sasa wewe nenda nyumbani, tumeshamaliza hatua ya kwanza. Baada ya hapo sasa tunaweza tukaruhusiwa kuonana na kuongea. Msifu Yesu Kristo. Basi ikapita kama wiki, yule mama aliyekuwa amekuja na katibu mkuu akanipigia simu. Aliponipigia simu sikujua kwamba ni yeye, ilikuja namba ngeni, nikapokea. Akasema, samahani, naitwa fulani, mimi siku ile tulikuwa na mheshimiwa pale kwenye misa. Sawa. Akaambia, kaka, ninaomba unisikilize. Nikaambia niko busy kidogo, pengine nitakurudia, nitakutumia message jioni. Akanisisitiza, kaka, usinisahau. Ilipofika jioni akanitumia message, usinisahau kaka. Nikamtumia message, nikaambia basi tuone kesho. Alichofanya, akaomba ruhusa kazini kwake. Mimi sikujua kwamba hata wanafanya kazi ofisi moja na yule katibu mkuu, sikujua. Kwa hiyo alipokuja kunieleza haya ninayotaka kuambia hapa, ndipo nilipojua. Sasa akaja akaniambia, kaka, ninaomba niwe muwazi kwako leo, labda nitapona. Nimekuwa na wiki ya mateso sana. Kaambia kuwa huru dada. Akaniambia, unaona siku ile tumekuja kwenye misa Yaani wakati wa misa nilisikia kizunguzungu. Baada ya hapo nikasikia kama kuna kitu kinaniniga, nikajikuta niko chini. Kwa hiyo nikawa hata sijielewi. Kwa hiyo ule muda nahangaika, nilikuwa naona kama kuna mtu anachomoa roho yangu, kuna mtu anachomoa roho yangu, kuna mtu anachomoa roho yangu. Mbia ehe. Na tulipotoka hapo, toka siku hiyo nikilala usiku ninaota ndoto za vitisho sana, mara tutakumaliza, mpaka nimekosa amani kabisa, kwa sababu usiku ukifika ni siku chache, lakini ninapata shida sana siku hizi. Usiku ukifika ninaanza kuwaza, je, yatatokea yale ambayo yametokea siku mbili tatu zilizopita? Na kweli akilala yanatokea yale yale. Alafu cha ajabu alichoniambia, akaniambia, unajua toka siku ile huyo baba ninamuona kama takataka, simpendi kabisa. Yaani nikimuona na kama nimeona takataka, ninaona kama kichefuchefu. Nikasema kumekucha, kumekucha, kumekucha. Nguvu ya adhimisho la ibada ya misa takatifu. Akaniambia, ngoja nikwambie nilichokifanya. Akasema ehe.
Mimi yule baba alipoajiriwa pale alinikuta kama secretary wa wizara. Sema ehe. Baada ya kuajiriwa pale tukaingia kwenye mazoea. Tulipoingia kwenye mazoea basi tukajikuta tunaingia kwenye mahusiano. Tukawa kama wapenzi. Mke wake akajua. Alipojua yule mama kweli ni kiri, alinitafuta na akaja tukaongea, akaniambia mwanangu, huyu hapa ni mume wangu, kwa hiyo ninaomba ukae pembeni, usiniharibie nini ndoa. Kweli yule mama aliponiambia hivyo, nikasema kwa sababu na mimi sijaolewa, hivi siku nikiolewa na mimi mume wangu akanifanyia hivi huyu mama anavyofanyiwa, nitajisikiaje? Kwa hiyo nikamwahidi yule mama kwamba mama, nimeacha. Wakaongea hivyo na akamaliza safi safi. Basi yule dada ikabidi amwambie yule baba, akamwambia sasa sikiliza, ninaomba mimi na wewe tusiwe tena kwenye nini mahusiano, kwa sababu mke wako ame nini, amefahamu. Yule baba aliposikia hivyo kwamba mke wake amefahamu na ameenda ameongea naye, yule baba alirudi nyumbani amevimba. Akamwambia mke wake, wewe umeshakuwa na mazoea kiasi kwamba unakuja mpaka kunishtakia kazini. Uliona shida gani kuniambia mimi ambaye ni mume wako, mpaka unaenda kumwambia yule dada? Au unataka nifukuzwe kazi ili ufurahi? Kwa hiyo yakawa mambo mengi sana. Mama akajishusha chini akasema, nisamehe kama nimekosea. Baba alipotoka hapo akaenda kazini. Akaenda akamwambia yule dada, akamwambia sasa sikiliza, yule mama ni mpumbavu sana. Sasa hivi akikupigia simu, mtukane tusi lolote unaloweza kumtukana, wewe mtukane. Amtukane sasa mke wake. Jamani, si huwa kuna wanaume wa hivyo? Kuna wanaume wa hivyo? Wapo ambao kabisa anatoa namba kwa mpenzi wake ambaye ni mchepuko ili amtukane mke wake. Wapo. Kweli kale kadada kalivyojazwa hayo maneno, kakavimba, kakaanza kumporomoshea yule mama matusi. Poromosha, poromosha, poromosha. Kakaona haitoshi. Kuna rafiki yake akampa mchongo kwamba nenda Msumbiji. Msumbiji kuna mtaalamu, nakupa maelekezo, nenda mpaka Msumbiji. Yule dada akaomba likizo ya wiki 2, akafunga safari mpaka Msumbiji. Alipofika Msumbiji kwa huyo mtaalamu, yule akaenda akajieleza. Yule mtaalamu akasema, ehe, niambie unachotaka kwa huyu baba. Akasema hivi, ninataka kila nitakachomwambia anisikilize, kila ushauri nitakaotoa ausikilize, yaani mimi ndo niwe msemaji wake wa mwisho. Na kweli unaambiwa pale wizarani, ukitaka umuone katibu mkuu, pitia kwanza huyo dada, jambo lako limefika. Wafanyakazi wanaweza wakanielewa, haya mambo yapo. Kwa hiyo yule baba akamwambia hivi, yule mganga sasa akamwambia yule dada hivi, rudi Tanzania kwanza, nenda ushiriki tendo la ndoa na yule baba. Utakaposhiriki naye tumia kinga, alafu ninaomba zile mbegu zake uniletee, ulete na sadaka ya 500,000, ndio nitakufanyia hicho unachotaka. Dada akaja akafanya kama alivyoagizwa na mtaalamu, akachukua zile mbegu, akachukua na sadaka, akapeleka. Alipopeleka akamwambia sasa, yule mtaalamu akamuuliza, ehe, unatakaje? Unataka uanze kuishi na huyu baba? Kwa sababu mimi sijaolewa, nataka sasa huyu ndo awe mume wangu. Akachukua zile mbegu. Yule dada ananiambia alipochukua zile mbegu, kuna maneno alikuwa anayatamka.
Kwanza alichofanya cha kwanza, alivunja mahusiano ya huyu mama na huyu baba. Alafu akatamka laana kwa watoto wa kiume wa yule baba wasioe, watoto wa kike wasiolewe. Akafunga. Basi yule dada aliporudi tu, miezi mitatu, ndoa ya katibu mkuu ilikuwa imeshavunjika tena kwa maumivu makubwa mno. Watoto wanamuuliza, baba nini? Kaeni na mama muyamalize. Haelewi. Mama anajishusha kila anavyoweza kujishusha, baba haelewi. Akaondoka akaenda kuishi na huyo bi mdogo. Toka pale ikawa chuki. Mama akajinyenyekeza, akaita watu, akaita washauri, wapi? Kuanzia pale basi cha kufia nini? Endelea na maisha yako, endelea na maisha yako. Kwa hiyo huyu dada akaniambia, nilichokifanya ndicho hiki na ndicho ambacho sasa hivi kinanitesa, kinaniuliza kwa nini ulienda kusali ile misa. Nguvu ya misa. Kumbe lile adhimisho la ibada ya misa takatifu lilipoadhimishwa lilikata kila muunganiko wa kishetani uliokuwa umeunganishwa na maisha ya yule baba, ukakata kila kitu. Hiyo ndio nguvu ya adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ndio maana unaposali adhimisho la ibada ya misa takatifu, lisali kwa imani, kwa uelekevu, kwa nguvu, kwa matumaini, kwa sababu adhimisho moja la ibada ya misa takatifu linaweza likakutoa kwenye maroho yote machafu uliofungwa bila wewe kujua. Kwa hiyo kilichofuatia ni nini? Baada ya yule dada kuniambia hivyo, nikamuuliza, ninaomba sasa uniambie kwa ridhaa yako haya ulioniambia, kama huyu baba sasa hivi humtaki, na kweli kwa mwendo huo, kwa sababu ulivamia ndoa ya watu, hii ni dhambi na ni laana kubwa. Nikamuuliza, kwanza umepata mtoto? Akasema mpaka leo sijawahi kupata mtoto. Akasema hii ni laana namba moja, na usipoangalia utazeeka haujapata mtoto ukiendelea kumng'ang'ania huyu baba. Hujui yule mama sala anazosali, hujui sadaka anazotoa yule mama. Ambia kaka, nataka kuachana naye tu basi, ila sasa amenijengea nyumba, si akiniacha ataondoka na ile nyumba. Ngambia hayo tutaongea baadaye, niruhusu kwanza nimwambie huyu baba kilichotokea. Akasema wewe mwambie tu. Yule baba nikamtafuta nikamwambia, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Umeachana na mke wako, watoto wako unao watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Hawa watoto hamuelewani kabisa, na hawa watoto wamefika umri wa kuoa na kuolewa, hawajaolewa, hawajaoa. Ni kweli uongo? Akasema kweli. Nikamwambia sasa kuna hiki na hiki na hiki kilifanyika. Yule baba akawa bobo, akakasirika. Yaani ameenda kunifanyia Kwani wewe ndio ulimtongoza au yeye ndio alikutongoza? Si wewe ndio ulienda kumtafuta wa kwanza huyu dada? Kwa hiyo kosa limeanzia kwako. Kwa hiyo naomba tuende taratibu. Akaniambia, bwana mdogo, mke wangu kwa namna nilivyomjeruhi hata kubali. Nikamwambia, unanipa ruhusa ya kuzungumza naye ili niwaunganishe? Yule baba akapiga magoti chini akasema, utakuwa umeniokoa sana, utakuwa umeniokoa sana. Kaambia sawa. Kaambia sawa. Nikatumia mbinu ile ile ya adhimisho la ibada ya misa takatifu. Nakumbuka siku moja nimeenda kusali, na hiyo misa ambayo sasa nilienda kusali ili kuongea na huyu mama, aliadhimisha padre mmoja anaitwa Father Dominic Somora, ni paroko wa Bunju sasa.
Nilimwomba tu misa kwamba baba, kuna kitu hiki nakiombea. Nilitaja tu nia zangu binafsi, lakini nilikuwa na nia ndani. Tukaadhimisha wawili pale Bunju. Baada ya hapo nikamtafuta yule mama. Yule mama akasema labda niongee na watoto. Wawili wakakataa. Huyo baba hatutaki kumuona machoni, na heshima yake na cheo chake hatutaki kumuona. Wawili wakakubali. Nikamwambia sasa huyu mama, ninaomba mama tusali misa ya kifamilia. Nikaja tena nikaongea na huyu baba kwamba sasa ninaomba uje tusali misa ya kifamilia. Watoto wake wawili wakaja na mke wake, na huyu baba akatokea. Toka misa imeanza, yule mama analia, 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 analia. Padre baada ya muda tu wa mageuzo, baada ya kuwa amemaliza muda wa mageuzo hapa altareni, akashuka, kwa sababu nilikuwa nimeshamwambia, nimeshampa picha. Akashuka, akaja akamshika yule mama, akamshika na huyu baba, akawakumbatia, akawakumbatia, akawaunganisha. Yule mama ni analia tu, ni analia tu, ni analia tu. Akatoka hapo, akaja akawakumbatia wale watoto. Akamwambia, wanangu, mimi ni baba yenu wa kiroho, nimesimama kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo nitakachozungumza na nitakachowaomba, ninajua mko kwenye maumivu ambayo hata mimi pengine nisingeweza kuyavumilia, lakini nimesimama katikati yenu kama kuhani, na misa hii nimeadhimisha kama misa ya upatanisho wa familia yenu. Leo na kesho mtaolewa, mtaoa. Je, na ninyi mnataka chuki hii iliyoanza kwa baba yenu na mama yenu ije kwenye uzao wenu? Niambieni kama mnataka na ninyi watoto wenu waje washuhudie mlichokishuhudia kwa baba yenu na mama yenu. Niambieni. Akawakumbatia na watoto wakaanza kulia. Baadaye akamwambia, wakumbatieni wazazi wenu, mkumbatieni baba yenu, hata kama ni mbaya kiasi gani, bado ana baraka zenu. Hata kama amewaumiza kiasi gani, bado ana baraka zenu. Mkumbatieni baba yenu. Wakamkumbatia. Adhimisho la ibada ya misa takatifu lina kawaida ya kuunganisha, likaunganisha ile ndoa iliyokuwa na vidonda, iliyokuwa na maumivu, iliyokuwa na makovu, iliyokuwa na majeraha, ikarudi kuwa familia moja. Familia iliyokuwa imetawanyika, adhimisho la ibada ya misa takatifu likaikusanya. Familia iliyokuwa na vidonda, iliyokuwa na chuki, adhimisho la ibada ya misa takatifu likairudishia ile familia amani, furaha, nguvu. Hiyo ndiyo nguvu ya adhimisho la ibada ya misa takatifu, na hicho ndicho kilele ambacho Kanisa Katoliki linajivunia na litaendelea kuwa na nguvu hizo hizo. Unapowaona wengine leo wana kazi, sio kwamba ni kwa sababu wamestahili kupata kazi. Kuna mtu leo ana cheo kazini, ni kwa sababu yuko padre anayeadhimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu hapa, mtu anapata kazi. Makofi kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu.